God have mercy upon us.
Wewe umongo. Wewe nani? Mandazi yalikuwa yamekaa kwenye vibamia.
Mbona siwaelewi
Vibamia. Huyu akataka mandazi na bamia. Kwa kulingana na mananili akachanganya. Akaweka kwenye pilipili.
Hivi wewe huyu anaongea nini?
Unasema
Anaongea nini huyu?
Na
Unaongea nini?
Na
Mimi nachoka naongelesha watu hawasikii. Sasa hicho ni nini mnachofanya? Au mnaniigizia nyie eti? Mbona sielewi nini? Nini?
Mandazi Wewe sikia unasema
Nimekuelewa. Wewe.
Ha? Mimi hata si wewe.
Wewe hausikii kweli?
Ha?
Mnatafuta nini? Jamani, mimi leo nina mkosi gani huu? Kuharibiana tu usiku. Mimi naenda, mniache mimi nipite niende. Aha, we nimekuelewa. Aha, mnamtafuta huyo mwanamke mwenye matiti na makubwa eti? Aha, namfahamu. Twende niwapeleke. Twende. Namfahamu. Mnamtafuta, nilikuwa
Napenda mandazi.
Unajua mama, huko kwenye simu kubwa humu na mambo mengi yametokea huko mitandaoni.
Mambo gani? Karibu mwanangu.
Nimekutana Sijui ni wageni wako huku.
Mama. Mama. Mama.
Wageni wangu?
Wageni wako wananiambia hivi mwanamke wa hivi na wa hivi. Wanamtafuta sijui ni wewe mama, unafahamu hawa?
Ah, huyu sio mkweli. Sio mkweli. Huyu amekula mandazi yetu 20 haya. 25. Ukweli ndio huo. Silifumbii macho hili.
Kumbe unasikia?
Silifumbii macho. Amekula mandazi ya 25. Ya kwetu.
Umetokea wapi? Hata siwajui mimi. Mbona wewe anampiga mwanangu tena?
Wewe usinichanganye.
Mama, wanasema wanakufahamu.
Eti kwa nini wewe ule mandazi yetu?
Mimi hadi nachoka na hao wageni wako.
Wewe unawaelewa?
Hata siwaelewi.
Mama, unawafahamu?
Wengine na yeye nywele kama vile mfuko.
Mungu wangu. Mtoto wa marehemu shangazi yangu jamani.
Ni mimi.
Yaani huyu alizaliwaga wawili. Alikuwa Kulwa na Doto. Doto akafa akabaki Kulwa. Na huyu ni miaka mingi. Na huyu naye mtoto wa shangazi, yani yeye alipotea miaka miaka.